Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Nikukumbushe tu kama unatazama video hii alafu umesahau kusubscribe, usifanye hivyo. Wakati unapokuwa unatazama hapo video yako, chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, fanya gusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama ya kengele. Fanya gusa na hiyo alama ya kengele, na ukishafanya hivyo tu ndio utakuwa miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa kuwa wanapata video zetu ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku kwenye YouTube channel yetu. Yes, bana, taarifa ambayo imeweza kufika mezani kwetu ni taarifa ya simanzi ama taarifa ya huzuni kwa wapenzi wa soka na mashabiki wa Da Young African. Na kupitia ukurasa wao wa Instagram, timu ya Yanga waliweza kuposti ya kwamba tanzia, wakiwa wanamaanisha kwamba taarifa ya kifo, na kuendelea kusema kwamba uongozi wa klabu ya Yanga kwa niaba ya wanachama, wapenzi na mashabiki wa Da Young African tunatoa pole kwa familia ya mdhamini na mfadhili wetu ndugu Ghalib Said Mohamed almaarufu kama GSM na familia yake kwa ujumla, ndugu na marafiki, kufuatia kifo cha baba yake mzazi Mzee Saidi Mohamed kilichotokea alfajiri ya leo ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2022. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amin. Hiyo ndo taarifa ambayo iliweza kuandikwa kwenye ukurasa wa akaunti ya Instagram ya Da Young African. Kwa maana hiyo kwamba ukiwa kama mpenzi wa soka ama mpenzi wa Da Young African, kitu pekee ambacho unatakiwa ufanye ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ndugu marehemu apate kupumzishwa mahala pema ama apate kupewa kauli thabiti wapo kaburini, na kitu kingine ni kuiombea tu familia na familia ujumla ya GSM au ya Ghalib Mohamed ipate kuwa na faraja kwa kipindi hiki. Hii ni Nyundo TV, thanks for listening.